Tumekuja Mwanza, tumeleta vijana top 10 wanakuja kuperform, kupata experience ya kufanya ya kuperform. Itakuwa ni mara ya kwanza kufanya kitu kama concert kuperform. Pia tumekuja kumotivate vijana wa vyuo Mwanza kuweza kuwa inspire na kuwafikishia elimu tofauti tofauti kuhusu kudili na mambo ya HIV na vitu kama hivyo. So basically tumekuja kuleta washiriki na pia ku inspire young people huko kwenye vyuo. Yani inabidi tu mtu afuatilie kipindi kabla haja kiquote. Majaji ni wale wale. Sisi majaji kila mjaji ana guest judge wake. Mimi nilikuwa na guest judge wangu ambao ni Nandy na Jux ambao tulifanya pamoja hicho kipindi, na Salama alikuwa na Rayvanny pamoja na Fid Q, na Master alikuwa na Shilole pamoja na Barnaba. Kwa hiyo majaji ni sisi, lakini tunakaribisha guest judges, kila mtu anakaribisha guest judges wake kupata opinion tofauti. Na this time around ma guest judges wote ni watu ambao wamefanya vizuri kwenye industry. Kwa hiyo hawa vijana ambao wako kwenye All Star wamefanikiwa kusikia maoni, kuona mastaa kama hao, yani ni njia fulani moja au nyingine ya kuwa inspire na wao kujisikia kwamba wamekaribiana na waridi, sijui unanielewa. Ni katika harakati za kuwajenga kisaikolojia na wao kuona huyu Rayvanny huyu hapa anamsikia anasema nini, yani mawazo tofauti tofauti ambayo ya kuweza kuwatengenezea ustaa mkubwa zaidi. Zawadi inakuwa gepo, lakini sidhani kama zawadi ni kitu kikubwa kuliko kipindi. Zawadi ipo nyingi tu, ziko zawadi za aina nyingi nyingi, peke yake kwa platform ni zawadi au la? So chini ya milioni 20. Yes.
Lakini tunasikia mtapata fursa ya kutembelea The Breeze, lakini mtaenda chuo cha Sauti. Pengine tungetamani kufahamu shughuli ambazo zinakwenda kufanyika.
Kwenye chuo huko tunaenda kukutana na vijana, tunaenda kuungana na vijana kuwa inspire kwenye mambo tofauti tofauti, meet and greet, vijana kukutana na majaji, tunaongea na vitu vichache, kutoa elimu pia kuhusu mambo ya kujikinga na ukimwi, jinsi ya elimu kuhusu HIV na vitu kama hivyo, kwa sababu wale watu ambao wanakuwa highly affected ni young people, vijana ambao ni hao wako kwenye vyuo, pia kukutana nao kuwa inspire. The Breeze tunawapeleka top 10 wetu ambao sasa ni first time experience yao kufanya concert. Wanaenda, watakuja pale, watakuwa wanafanya concert as part of the tour, kwa sababu tutazunguka nao mikoa zaidi ya mitatu ambao ni top 10 wa BSS. Kwa mara ya kwanza, badala ya kufanya auditions, tunaleta sasa mastaa wetu wenyewe waje kufanya concert. Basically The Breeze watakuwa wana perform, yani kama experience ya kuperform nje ya kwenye stage ya BSS. Nahamasisha tu watu wa Mwanza waje pale The Breeze kuona top 10 ambao leo kesho watakuwa na perform. Ni kama festival fulani hivi ya Bongo Star Search ya kwa chini chini. Kwa hiyo it's a good experience, wako excited, hawajawahi kufanya kitu kama hicho, na tumewapa nafasi this time around wawe kwenye platform tofauti na ile ya just kwenye stage ya BSS. Yeah, ni kitu cha kuangalia. Watu wote wanakaribishwa, ni bure kabisa. Na sisi majaji wenyewe tutakuwepo pia, na kutakuwepo na wasanii wengine ambao ni wakubwa pia. Kwa hiyo ni kitu cha kuhudhuria. Yeah.
Bongo Star Search imekuwa ikiendeshwa, huu ni mwaka wake wa 13, na kuna watu ambao kama duniani hivi vitu huwa vinafanyika, na kwa Bongo Star Search haikuwa haijawahi kufanyika. Kwa hiyo kama waandaaji waliamua kukaa chini na kuja na idea hii ambayo sio ngeni kwenye mashindano kama haya popote duniani, na kwa sababu ni mara yetu ya kwanza kufanya, tunaamini itakuwa bora. Hata vipindi vya TV ukiangalia kumekuwa kuna utofauti na ubora, na mkianza kuangalia show ambazo zinafanyika studio ni bora zaidi kuliko ambavyo zilikuwa zikifanyika miaka ya nyuma, kwa sababu hata wasanii ambao wako mwaka huu ni bora, na nadhani ni platform nzuri kwa ajili yao kama nafasi nyingine ili waweze kwenda kujitangaza na kufika mbali zaidi. Wanamwanza watarajie burudani, kwa sababu hawa ni mastaa ambao wana uzoefu wa jukwaa na ni watu ambao wanatafuta nafasi nyingine katika kusaka vipaji vyao na kupata nafasi ambayo wanastahili. Mastaa ambao wanakuwepo ni wasanii ambao wanashiriki Bongo Star Search mwaka huu ambao mnawafahamu, mmeshawahi kuona msimu uliopita. Misimu kuanzia msimu wa 8, ndio Master J ya? Kina Aswagile wamo humo ndani, kina Petro, Leonard Sunday na Sifonabo, kutaja wachache. Lakini hao ni watu ambao bila shaka walishabariki Kumbi zetu nyingi sana za nyumbani kutumia remote yetu ya Star Times. Kwa hiyo sasa hizi watu wa Mwanza ni wakati wa kuwaona live wakiwa wana perform kama master.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.